Iqra FM.
Polisi kata wa kata Mabatini mkoani Mwanza, Inspekta Shabani Omary Kashakala amewataka wazazi kulea watoto katika maadili mazuri. Amesema hayo leo katika maulidi ya Mabatini iliyoandaliwa na Sheikh wa kata Mabatini Sheikh Mussa Rajabu, ikiwa mgeni rasmi ni polisi kata huyo, na ameongeza kuwa wazazi waache kulea watoto katika misingi ambayo sio ya maadili, kwani wanahatarisha maisha ya watoto wao.
Ndugu zangu, kila aliyesimama hapa aliongelea swala la maadili, na mimi siwezi kuondoka hapa bila kuongelea maadili. Kwa nini nitazungumzia maadili? Ni kwa sababu watoto asilimia kubwa ndiyo taifa la kesho, na hata katika vitabu vya dini vimeelekeza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, Abu Huraira anasema kwamba Mtume alisema, idha mata ibnu adam inkata amaluhu illa min thalatha, amalatun swariha waladun swariha. Si ndio jamani? Mashehe mnaniacha eh? Sadaqatun jariya wal ilm yuntafa'u bihi wa waladun swariha yad'u lahu. Sasa mimi niko pale kwenye waladun swariha yad'u lahu. Mtume angeweza akasema waladun akaishia pale, lakini alisema waladun swariha na akaongezea yad'u lahu. Tunampata wapi sisi mtoto ambaye atakuwa ni waladun swariha, atakayekuwa ni mtoto mwema? Kwa wale wenzetu ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mwanadamu anapofariki matendo yake yote yanakatika ila mambo matatu. La kwanza akasema kwamba ni matendo mema uliyoyatenda hapa duniani. La pili akasema ni sadaka inayoendelea, wewe kama ulitoa wakfu. Lakini kingine alichozungumzia alisema ni mtoto mwema. Mtoto mwema ni yupi? Mtoto mwema ambaye ataomba dua. Je, mimi na wewe watoto wetu ni wema? Wanaweza wakatuombea dua pindi tutakapoondoka? Sasa watoto wema, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa ni mtoto mwema. Sisi wazazi ndio tunashiriki kuwaharibu watoto na kuwa watoto wabaya, na baadaye tunaanza kusema ulinzi haupo, tunakabwa na watoto. Lakini mtoto ameharibiwa na nani? Mtoto tumemharibu sisi wenyewe katika ngazi ya familia. Tumekuwa bize katika kutafuta kama alivyosema katibu, na tumesahau familia zetu. Mama na baba zetu mmekuwa bize, mnatoka nyumbani asubuhi saa 12 mnarudi saa 5 usiku. Hakuna hata mtu mmoja anayejishughulisha kujua mtoto ametoka shuleni saa ngapi na amefanya vipi na kuna tatizo gani. Lakini tunawalea watoto kama tunavyolea kuku wetu nyumbani, kama tunavyofuga kuku. Wewe kazi yako ni kutafuta chakula, amekula, ameshiba, wala hutaki kujua kingine kinachoendelea. Kwa hiyo kupitia katika mhadhara huu nilikuwa nawaomba ndugu Waislamu, turudi katika malezi ya watoto kama alivyoelekeza Mtume Muhammad na kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwaombe hasa katika likizo hizi ambazo mnaziona, msiwe mnaagiza watoto kama mabegi kwenda mikoani kwenda kusalimia ndugu. Ndugu ameshabadilika. Wewe unamwagiza mtoto aende Dar es Salaam. Huko Dar es Salaam kwenyewe wewe hujawahi kwenda kumtembelea ndugu yako. Mtoto anaenda kule lakini anarudi ameshaharibika. Lakini vile vile niwaombe, na kila siku nasema hawa ndugu wanaokuja kutembelea katika majumba yetu, unafika unamkaribisha, anafika, asante, anafika ndugu yako analala, unamkaribisha alale na mtoto wako, awe mtoto wa kike au wa kiume, ndugu ameshaharibika. Unamuona mtu mzima kama mimi nimevaa na uniform, unanikaribisha vizuri, unanipa mtoto wako Hasani nilale naye kwa sababu ya ufinyu wa vyumba, lakini natumia huo muda kumharibu huyo mtoto. Tunazo kesi nyingi za ulawiti na kubaka zinafanywa na sisi ndugu katika familia. Lakini wapo watu ambao wanashiriki, unakuta shehe kabisa anashiriki kusuluhisha kesi kama hiyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu, mbali na kutafuta katika kutafuta mali, tushirikiane tuweze kuhakikisha kwamba Tunatokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Aidha, Inspekta Shabani Omary Kashakala amewaomba wazazi kurekebisha taarifa zao katika daftari la kupigia kura kwani ni haki yao kwa kila Mtanzania.
Kuweza kupiga kura hapo baadaye, lakini tukarekebishe taarifa zetu katika daftari. Na hii ni kwa sababu kile kipindi kikiisha tunaenda kwenye kipindi kingine.
Kwa upande wake, Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassani Mussa Kabeke amewataka viongozi wa dini kuwa na maadili mazuri na kuchunguza maadili katika jamii na kusimamia maadili kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Swala zima la maadili nalirudisha hapa hapa kwenye hili. Maadili sio kwa Waislamu tu wa kawaida, hata kwa sisi viongozi wa dini tunapaswa kujipamba na maadili. Hebu ona tukio kama hili la Muhammad Isa, anatetea udhalimu, anatetea uovu, badala ya kutoka akemee kilichofanywa, anatetea. Maana yake nini? Maana yake anaruhusu utovu wa nidhamu. Sasa sisi hatuwezi kuridhia. Kwa hiyo maadili yanatakiwa yachungwe kuanzia kwenye malezi nyumbani, namna ya kumlea mtoto, namna mtu anavyotafuta mke, namna mtu anavyojifungua na kulea, lakini namna anavyoishi katika jamii. Lakini sisi kama Waislamu tumehusiwa adabu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifika kwa adabu. Ndio Qur'ani ikamsifu ikasema, innaka la ala khuluqin adhim, we Muhammad una tabia njema. Kwa wito wangu, somo la maadili lisiishie kwa waumini tu, hata si mashehe.
Kwa hatua nyingine, viongozi wa serikali katika kata ya Mabatini akiwemo mwenyekiti wa majengo mapya ndugu Wanzoki Nyamkila Wanzoki na mwenyekiti wa CCM kata ya Mabatini ndugu Paul Yomola Pesemenya pamoja na diwani wa kata ya Mabatini ndugu Boniface Ntobi wamewataka wazazi kusimamia maadili na wamewashukuru wale wote waliojitokeza katika maulidi hiyo na wamemshukuru Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassani Mussa Kabeke kuhudhuria katika maulidi hiyo katika eneo hilo.
Tumeacha kuwalea watoto wetu vizuri. Unakuta kijana mdogo, mtoto mdogo sana anapewa simu. Kwenye simu humu kuna mambo mengi. Lakini pia kwa ufupi niwakumbushe wa baba wenzangu, tumewaachia kulea watoto wa kina mama, tumejisahau sana, tumekiuka hata maadili ya Mtume Muhammad. Leo ukikuta wakina baba 200 wanaotoka makazini, watano ndio wanaoning'iniza vifurushi wanawahi nyumbani. Huu ni msiba. Hatutaki kuwafuatilia watoto wetu, hata pale ambapo wanapoenda mashuleni. Ukimpeleka mwezi wa kwanza mpaka anamaliza darasa la 7, baba hajawahi kufika. Sasa walezi wa familia wamekuwa ni wakina mama. Wakina mama tu ndio tumewaachia mzigo wa familia. Huu ni msiba.
Kwa awamu ya kwanza kabisa toka chama hichi cha Mapinduzi kimezaliwa mwaka 77, na mimi mwenyekiti wa chama hichi kata hii ya Mabatini toka nimeingia madarakani, sasa ni awamu ya pili. Sijawahi kuona sherehe kama hizi zinafanyika kwenye kata yetu ya Mabatini. Hii ni ishara kwamba tayari Mabatini sasa imebarikiwa. Yale mabaya yote yaliyokuwa yakifanyika kwenye kata yetu ya Mabatini yanaenda kutoweka. Ndugu shehe wa mkoa, sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama chenye serikali, ni chama ambacho hakina itikadi ya dini yoyote, lakini kinathamini dini zote. Na leo ni furahi kuona shehe wa mkoa kwenye kata yetu ya Mabatini kwa mwaliko ambao tumeupata kupitia kwa shehe wetu wa kata, yaani ishara kwamba hata sisi mmetuthamini kama chama. Tumefurahi sana kushiriki nanyi kwenye sherehe hizi, na tuzidi kukuomba shehe wa mkoa pamoja na msafara wako wote ambao umeambatana nao kuja kwenye kata yetu ya Mabatini. Karibu sana, najisikie huru, tuko pamoja sisi pamoja na dini ya Kiislamu. Tumefurahi sana.
Wageni wote tunawakaribisha ndani ya kata Mabatini, na mtambue na mjionee kwamba ni namna sisi tunavyofanya kazi na taasisi zote, Wakristo na Waislamu, tuko vizuri sana. Karibu sana Nadhani mmemsikia Sheikh Musa amezungumza pale mwanzo, hakuna sababu ya kurudia kulingana na muda. Zaidi ya yote, kama alivyosema Sheikh, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Niombe sana sisi viongozi wa dini tushiriki kwa kuhubiri waumini zetu ili waweze kushiriki uchaguzi kwa kikamilifu. Zaidi ya yote niwashukuru tena kwa kutukaribisha, mmetuheshimisha, mmetuona sisi kama sehemu ya serikali ni watu wa muhimu sana kushiriki nanyi.
Mimi Juma Salum, Radio Iqra FM Mwanza.
Iqra FM.